Upinzani nchini Israel unamshutumu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kuisukuma nchi hiyo kuelekea mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe ili aendelee kusalia madarakani. Kiongozi wa upinzani wa Israel Avigdor Lieberman anasema anachochea migawanyiko ya ndani ili kuhifadhi muungano wake baada ya maandamano makubwa ya wafuasi wa Orthodox kupinga kuzuiliwa kwa wakwepa rasimu ya Haredi. Kiongozi wa upinzani wa Israel Avigdor Lieberman ameonya siku ya Alhamisi kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anaivuta nchi hiyo kuelekea katika mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe katika juhudi za kusalia madarakani. Anasema serikali ya Benjamin Netanyahu inaingiza taifa la Israel kwenye mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe ili tu kung'ang'ania madarakani kwa siku chache zaidi. Lieberman, mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Yisrael Beitenu, aliandika kwenye ukurasa wake wa X. Matamshi yake yalikuja siku moja baada ya maelfu ya Wayahudi wa dhehebu la Orthodox Haredim kushiriki katika msafara wa magari kutoka miji 19 katika gereza la kijeshi namba 10 huko Kfar Yona kupinga kuzuiliwa kwa wavamizi wa Haredi. Lieberman, waziri wa zamani wa ulinzi, alichapisha picha iliyoonyesha afisa wa polisi akiwa amezingirwa na umati mkubwa wa waandamanaji wa Haredi. Vituko tulivyoviona jana ni aibu ya taifa. Askari polisi kuomba atoe uhai mbele ya kundi la watu wanaofanya ghasia ni matokeo ya moja kwa moja ya serikali inayokwepa kutoa uungaji mkono kwa wakwepaji na kumomonyoa utawala wa sheria, anasema. Haredim wanaunda takribani asilimia 13 ya wakazi wa Israel, zaidi ya milioni 10, na kwa muda mrefu wametaka kusamehewa kutoka kwa utumishi wa lazima wa kijeshi, wakisema kwamba wanajitolea katika kusoma Torati. Mnamo Juni mwaka 2024, mahakama ya juu zaidi nchini Israel iliamua kwamba wanaume wa Haredi watumikishwe kijeshi na kuamuru kusitishwa kwa ufadhili wa serikali kwa taasisi za kidini ambazo wanafunzi wake wanakataa kujiunga na jeshi. Netanyahu alifikia maelewano siku ya Jumanne na viongozi wa vyama vya Haredi kuchelewesha kura ya kuvunja bunge la Knesset ili kubadilishana na kuendeleza sheria wanazounga mkono. Hiyo ni pamoja na msaada wa kuiondolea Haredim utumishi wa kijeshi na kuzua kukamatwa kwa kukwepa rasimu, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Israel. Upinzani unasema Netanyahu anajaribu kukwepa uchaguzi wa mapema kabla ya muda wa sasa wa bunge la Knesset kukamilika mwezi Oktoba. Hata hivyo, katika kipindi hiki kumekuwa na upinzani mkubwa kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye anaonekana kutokana na kushindwa kwa vita vyake huko nchini Iran, sasa anatengeneza namna yoyote ya kuendelea kusalia madarakani. Baadhi ya wanasiasa nchini Israel wanasema kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anatumia kila mbinu kuhakikisha anasalia madarakani. Jambo pekee ambalo bado ni muhimu kwake ni kuona ni namna gani anaweza kutengeneza mazingira ya kurudi vitani kwa muda mfupi dhidi ya Iran pamoja na kundi la Hizbullah, lakini bado jambo hili limekuwa ni zito kwake kutokana na kwamba Marekani imekuwa ikilipinga jambo hili, kwa sababu wakati huu rais wa Marekani Donald Trump anapambana kwa ajili tu ya kuhakikisha vita vinaisha, lakini pia mgogoro katika eneo hilo la Mashariki ya Kati unaisha kabisa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, tutaendelea kukujuza yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.